Pasha, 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 pasha. Jacaranda! Jacaranda! Dakika 6. Dakika 6. Jacaranda! Jacaranda! Bonus, magari, safari, heshima, mkuu wa wilaya ya mwisho.
Karibu sana baba.
BF Suma, nasikia upande huu, upande huu sijasikia. BF Suma, Bright Future.
BF Suma.
Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru waandaaji wa tukio hili, lakini pia nitumie fursa hii kuwakaribisheni ninyi nyote hapa Arusha, na Waswahili wanasema hapa ni Geneva of Africa.
Hakika.
Lakini pia nitambue uwepo wa mheshimiwa mbunge kutoka Uganda. Kipindi kilichopita niliwahi kuwa mbunge na ninafahamu, na juzi hapa tulikuwa na waheshimiwa bunge kutoka Uganda. I would like to invite you to Tanzania, especially Arusha. And also I would like to recognize the presence of country manager Mr. Alex from China. Asante sana. Lakini pia nitumie fursa hii kutambua uwepo wa Dr. Chenza ambaye ametajwa sana hapa jukwaani. Lakini ninatambua uwepo wa managers mbalimbali mlioko hapa.
Ndio.
Na wakati wa shughuli hii inafanyika, mimi nilikuwa naendelea kujifunza mambo mbalimbali. Kila aliyefika hapa alieleza furaha yake, lakini pia nimeona timu mbalimbali ambazo zimetia fora. Lakini nimevutika sana na timu ya mama hapa ambayo wamevaa vizuri sana.
Ayo!
Kwa kweli wanapendeza na wamejiandaa kweli kweli.
Ayo!
Lakini wale ambao wamepata ushindi, katika maelezo yao kila mtu alikuwa akitambua uwepo wa mwenza wake. Ni jambo zuri. Na mimi nilikuwa nawasikiliza kwa umakini sana. Lakini yuko mama mmoja ambaye alitambua familia yake, mume na mtoto. Lakini kwa bahati mbaya yule mume kaja hapa hakutambua uwepo wa mke wake. Sasa ili ugomvi usiwepo nyumbani, naomba Dr. Magoti uje utambue uwepo wa mke wako.
Ayo!
Na umetuangusha wanaume wenzako. BF Suma,
Bright future.
leo tumalizane hapa hapa.
Hapa.
Haiwezekani mama atambue uwepo wako na juhudi zako, lakini na wewe katika shukurani zako umsahau mke wako. Sasa nakuelekeza umtambue, na usipomtambua kwa mamlaka niliyopewa na katiba naweza kukuweka ndani masaa 24. Haya, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda na kwa sababu nilikuwa nachanganywa naambiwa dakika moja, nilishindwa kutambua kwa haraka.
Ndio.
Mimi ni mwanaume pekee ambaye nimeoa mwanamke mmoja. Kwenye harusi yangu sikuchangisha mtu. Kamati yangu alikuwa ni mke wangu na Ibrahim Chenza. Hao ndo kamati yangu. Lakini ukweli muulize Chenza huyo. Na mtoto mmoja anaitwa Betha, naomba tumtambue. Mami, naomba ulete mtoto. Mke wangu njoo, njoo, njoo. Njoo, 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 njoo. Si kwa ajili ya kuwekwa ndani, ila ni kwa sababu Mungu Familia yangu itambulike. Na hii ni kwa mapenzi ya Mungu. Takbir.
Allahu Akbar.
Beta karibu. Njoo. Hii familia nadhani ni moja kati ya familia pekee BF Suma ambazo zinafanya kazi kama familia. Labda kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu niongelee hili. Nimekuwa na ugomvi na viongozi wangu, timu yangu, marafiki na ndugu zangu kwa sababu hii. Mimi ni mtu pekee ambaye niliamua kukataa mke wangu asiajiriwe. Mke wangu ni ana degree holder ya engineering.
Huyu.
Mimi ni, unaposikia daktari, mimi ni mtaalamu wa afya ya ubongo.
Oh.
Huyu ni mtoto wetu wa kwanza anaitwa Betha. Hapa alipo ni kiongozi, lakini ni ana confidence kuliko watoto wengine.
Ndio.
Yuko vizuri sana, nadhani mnamfahamu vizuri.
Ndio.
Mke wangu ni mtu ambaye amekuwa karibu na mimi sana kwa vipindi vingi, lakini kuna vitu ambavyo tulipanga kama familia. Mimi nikiviongea yeye havirudii, na yeye akiviongea mimi sivirudii, kwa sababu alikuwa amesha appreciate na kila mtu hapa anajua uwepo wangu. Huyu ni mke wangu, sina mpango wa kando. Huyu ni mtoto wangu, sina mtoto mwingine.
Asante sana Dr. Magoti.
Naomba mtupige picha jamani.
Asante sana Dr. Magoti. Na hapo sasa tutakuwa tumekamilisha ile ibada ya kutambua uwepo wa mwenzako. Kwa hiyo ninakupongeza Dr. Magoti na familia yako. Ndugu zangu, mimi hapa leo sitakuwa na maneno mengi. Kule kwetu Lindi, siku ya Ijumaa sisi Waislamu huwa tunakwenda msikitini na mkeka, kwa sababu hatuna makapeti kama huku mjini.
Ndio.
Lakini shehe wetu akishatusalisha, kinachofuata ni kupata ujumbe au mawaidha. Sasa mara nyingi mawaidha yanapotolewa, watu wengi hutawanyika na kuondoka kwa sababu ibada imeshafanyika. Lakini mwisho mtoa mawaidha anajikuta amebaki na mtu mmoja katika msikiti. Sasa mtoa mawaidha anapenda kujua yule aliyebakia ni mcha Mungu sana, anaelewa sana, ama kwa nini wengine wameondoka yeye yupo? Sasa anapomuuliza majibu ni kwamba mkeka ulioukanyaga ndio ambao nimekuja nao kutoka nyumbani. Kwa hiyo siwezi kuondoka bila kuondoka na mkeka wangu. Kwa hiyo na mimi ninatambua kwamba hapa niliposimama nimekanyaga mkeka wa watu ambao wanatamani shughuli iishe, tuwape magari yao ili waanze kuyajaribu kama ni mazima ama la.
Hakika.
Kwa kutambua hilo, sitaki nipoteze muda mwingi. Nataka niseme maneno mawili. La kwanza, kuipongeza BF Suma kwa event hii. Lakini la pili ni kusema serikali ya Mama Samia inafahamu kwamba mnachokifanya ni kujiwezesha ama ajira ambayo sio rasmi, na tunaiunga mkono. Ukisoma ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, wakati tunaomba kura tulisema tutawawezesha watu wetu kuwa na ajira rasmi na ajira zisizo rasmi. Kwa hiyo ukumbi huu umejaa vijana wa kike kwa wa kiume, wakina mama, watu wazima, lakini wote hawa wamewezeshwa kwenye mtandao wa kibiashara wa BF Suma na wanaweza kupata kipato kutokana na kujihusisha na ajira hii. Kwa hivyo wale ambao wanadhani ni lazima uajiriwe na serikali ili maisha yaende, leo nyie watu wa BF Suma mmeprove wrong kwao kwamba maisha bora yanaweza kupatikana nje ya ajira za serikali.
Ndio.
Maisha bora yanawezekana nje ya ajira za serikali. Maana anakuja mwananchi kwa mkuu wa wilaya, anasema mkuu wa wilaya na digrii ya kilimo, sina ajira. Sasa mkuu wa wilaya hawezi kuajiri watu. Kwa hiyo leo mmenirahisishia kwamba wanapokuja vijana watanashati wamevaa vizuri, niwaelekeze wapi ajira ziliko. Kwa hiyo kwa kuwa mmeniita wenyewe, na mimi nimejitangaza kuwa balozi wa BF Suma hapa. Kazi yangu itakuwa ni kuwafikishia ujumbe vijana wenye shahada, wenye PhD, wenye vyeti kwamba kujiajiri kupitia mtandao wa kibiashara wa BF Suma inawezekana na unaweza kuboresha maisha yako. Leo magari yanayotolewa hapa, hata mimi mkuu wa wilaya ambaye nimefanya ukuu wa wilaya kwa miaka 6, nimefanya ubunge kwa miaka 5, nimekuwa mbunge wa bunge la Afrika, nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge, lakini magari haya mimi sina. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa watumishi wa serikali kwamba biashara hii ya networking unaweza kuifanya ukiwa ndani ya ajira.
Ndio.
Tena itakuwa ni jambo zuri kwa sababu unao mtandao wa wafanyakazi wenzio, lakini pia unaweza pia kuajiri watu ambao wanaweza kusimamia biashara yako ya mtandao, na wewe ukawa mwanachama ambaye unaingiza faida kupitia kampuni ya BF Suma.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho niwapongeze wale ambao leo tutawapa magari, lakini niwaambie jamani, tusichoke na tusikate tamaa.
Tamaa.
Yuko jamaa mmoja hapa nilikuwa namsikia akisema, nimeitafuta hii kwa miaka 17. Kwa miaka angekata tamaa leo asingepata gari.
17.
Kwa hivyo na nyinyi wengine ambao hamjapata zawadi siku ya leo, kwanza muombeni Mungu, na kwa Mungu maombi hayajali. Endeleeni kumuomba Mungu, endeleeni kufanya kazi kwa bidii, na popote penye jitihada Mungu atafungua milango na siku moja utasimama hapa. Nimalize kwa kusema taifa hili, ili biashara ziende, ni lazima liwe salama. Hatuwezi kuwa salama kama hatuna uongozi madhubuti.
Ndio.
Kwa hiyo niwaombeni nyinyi wanachama wote wa BF Suma, ili biashara zetu ziendelee kuwepo, ili mwakani tukutane hapa katika mazingira ya salama, amani na utulivu. Ni vizuri pia tuiunge mkono serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Gari na kazi iendelee.
Nataka niwaambie wakina mama wanaweza bila kuwezeshwa. Lakini pia hatumuungi mkono Rais Samia kwa sababu ni mwanamke. Tunamuunga mkono kwa sababu juhudi na uwezo wa kuisimamia nchi yetu katika kipindi kifupi amekuwa kiongozi zinaonekana kwa macho. Kwa hiyo ninaombeni tumuunge mkono Rais Samia, lakini pia tuwaunge mkono wakina mama pale wanapokuwa na juhudi na jitihada za kujikwamua na maisha, na sisi wakina baba tusiwe kikwazo kwao. Lakini na nyie wakina mama mkipata mafanikio msitusahau sisi wakina baba, kwa sababu kila kwenye mwanamke mwenye mafanikio kuna mwanaume nyuma yake.
Ndio yake.
Kwa hiyo tunategemeana. Isije leo tunapata gari hapa ikawa ndiyo mwanzo wa nyie mliopata magari kusahau familia zenu. Isije ikawa ndiyo mwanzo wa kuona nina mafanikio sasa na simuhitaji mwenzangu. Tunataka tujenge familia bora ndani ya BF Suma ili tufurahie wote matunda ya BF Suma. Asanteni sana, karibuni sana Arusha, na niko tayari kuwakabidhi magari na zawadi nyingine nyinginezo. Lakini wale ambao sio wanachama, Na nyie mnaruhusiwa kununua bidhaa zinazotokana na BF Suma.
Suma.
Tena kuna bidhaa nyingi nzuri, na sasa hivi kuna wimbi la corona, nimeambiwa kuna kitu kinaitwa Pure Broken. Hiyo ni balaa,
Hiyo ni noma.
Funga kazi hiyo.
Lakini pia wakina baba wenzangu, kuna bidhaa inaitwa NMN. Hiyo nayo kama mambo kidogo hayako vizuri, basi itakurudisha kwenye mstari.
Oyo ni hatari. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo twendeni, kwa wale ambao sio wanachama wa BF, lakini tunayo fursa ya kununua bidhaa na kufurahia bidhaa zinazotokana na kampuni hii. Jamani, asanteni sana, na niko tayari kwa kazi ya kukabidhi magari, na ninawapongezeni wote na karibuni tena Arusha. Asanteni.
Wapi makofi mengi kwa ajili ya mkuu wetu wa wilaya? Baba, karibu sana, karibu sana. Alright, sasa naomba nikusimamishe hapo hapo. Sisi tunakupenda, tunakupenda sana, na kwa kweli hata mimi mke wangu yuko nyumbani jamani, kama anaangalia basi mke wangu nakupenda. Alright, baba tunakupenda, asante sana.